Yaani sisi msimu huu, yani kikombe chochote kitakachopita mbele tupite nao. Hawa, hii tumekutana fainali hapa. Sawa? Asijivunje kwenye FA, tutakutana naye, tunambwenga tena. Tunakutana naye kwenye ligi tarehe 3 tunambwenga. Kwa hiyo tutakuwa tumembwenga mechi ngapi? Mechi ngapi? Tukija na ngao ya hisani mechi ya ngapi? Kwa hiyo zinabaki ngapi? Ashindi mechi hata moja kwa Simba hii. Si umeelewa? Yaani kwa Simba hii Yanga ashindi hata mechi moja. Wewe mwenyewe umeona Pacome alikuwa anapiga kelele Pacome Pacome wanabana pua. Pacome mechi ya kwanza alikuwa yupo, leo alikuwa yupo. Mechi si imemshinda mpaka kaamua atolewe nje, anarukaruka tu ndani mle. Umeelewa? Toa kibabage tia mligo. Si umeelewa? Yaani Simba mchezaji yoyote anayoingia anaenda anakupa kitu. Si umeelewa? Toa Kagoma kaingia Bajaber, kaenda akakupa kitu. Yaani hiyo ndo Simba. Angalia nafasi ya kiungo aliyokuja kuichukua nani? Anatoka na Senekante anaingia Mwamba, anaingia nani? Neo Maema. Umeelewa? Na Lospin Luemba angalia pale katikati. Na wana bahati. Kama Luemba angeingia kipindi cha pili angepata dakika nyingi, shughuli ingekuwepo. Kinacho zote 30 za nyongeza Yanga amepaki basi. Si umeelewa? Yaani mwalimu wao kaishiwa mbinu akaona hapa bora nipunguze nani? Nipunguze viungo nenda nikaingiza viungo akabaji. Sawa eh? Aende akazuia ule moto uliokuwa unafanya nini unapelekwa. Ndio maana niliwaambia Steve Barker ni mwalimu ambaye ana mbinu nyingi. Ni mwalimu ambaye amefundisha ligi kubwa ya South Africa, Stellenbosch. Timu kubwa na ligi kubwa barani Afrika, ligi yenye ushindani. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye ana mbinu nyingi, haishiwi mbinu. Toa hii weka hii, toa hii weka hii. Wao benchi la ufundi wamejazana walimu wasaidizi wanne, lakini wote wameshindwa mpaka yule mwalimu wao akawa analalamika, anaona hawa wananipotosha. Si umeelewa? Kwa hiyo Simba ni timu ambayo yaani sasa hivi sawa, pamoja tunaitengeneza lakini tayari ishaka katika rizi. Ni maongezeko tu machache. Simba ya mwakani haishikiki. Watanzania wengi hawafuatilii mpira. Si umeelewa? Simba tunafungwa 3-0, tunashinda hapa 3-1. Umeelewa? Yaani ASEC Mimosas ya moto. Tule ndo anatulia pale nyuma. Winga aula, si umeelewa? Winga nani? Winga au Bin Kramo, Aziz Ki namba ngapi? Namba 10. Namba 9 pale Konate, namba 8 Kamara yule ambaye alikuwa Berkane. Lakini nyuma huku kuna mtu mmoja anaitwa Olsen Odia. Si umeelewa? Mgana huyo, alafu Sentafu ndo anamaliza nani Tule. Sasa wengi hawamjui Ismail Tule. Tule wanajua kaja Simba tu hapo. Anatoka ASEC Mimosas anauzwa anapelekwa Stellenbosch. Ligi ya South Africa. Ndo anatoka Stellenbosch anakuja Simba. Kwa hiyo wachezaji hawajui mijitu Yanga sio mijitu ya mpira. Yaani kama utatendeka haki yule bwana ya Lucien Diruk kila mechi anakuwa man of the match. Sio beki wa kawaida, ni beki ambaye anatumia akili nyingi. Yaani chini anajua saa afanyeje, juu anajua afanye nini. Kwenye kufunga vile vile kwenye kona yuko vizuri, anajua ajipangeje. Si umeelewa? Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana akili, spidi uwezo ukamshinda. Wewe mwenyewe umeona mipira mingi ya spidi, hamna cha Max.